Kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa kuteuliwa kuwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Tume imewateua ninyi kwa mujibu wa sheria na kwa kuzingatia utendaji na uzoefu katika masuala ya uchaguzi mlionao. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 76(1), Tume imepewa jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais, wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na madiwani wa Tanzania Bara. Hata hivyo, pamoja na kuwa tume ndiyo yenye jukumu hilo, watakaoratibu na kusimamia uchaguzi katika mkoa na halmashauri kwa karibu zaidi ni ninyi mlioteuliwa na watendaji wengine ambao wa vituo ambao watateuliwa hapo baadaye. Ndugu washiriki, uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kufuatwa na kuzingatiwa katika hatua wa kufuatwa na kuzingatiwa, kwani hatua na taratibu hizo ndio msingi wa uchaguzi kuwa mzuri, wenye ufanisi, wenye kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Ndugu washiriki, napenda nisisitize hapo kwamba endapo utafuata mchakato kama utakavyokuwa umeelekezwa katika semina hii, utaepusha uwezekano wa kutokea malalamiko, uwezekano wa kutokea vurugu au kutoelewana wakati wa zoezi la uchaguzi. Kwa hiyo ni vizuri mkazingatia maelekezo ambayo mtapewa katika semina hii. Pamoja na baadhi yenu kuwa na uzoefu katika kuendesha uchaguzi, muhakikishe mnazingatia maelekezo mtakayopewa na tume badala ya kufanya kazi kwa mazoea. Lakini pia muhakikishe mnazingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni zote zinazosimamia zoezi la uchaguzi. Mnatakiwa kutambua ya kuwa mmeaminiwa na kuteuliwa kwa sababu mnao uwezo wa kufanya kazi hii. Mambo muhimu mnayotakiwa kuyazingatia ni kujiamini na kujitambua, na kwamba mnapaswa kuzingatia katiba ya nchi, sheria za uchaguzi, kanuni zake, maadili ya uchaguzi na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na tume. Katika utekelezaji wa majukumu yenu, ni muhimu pia mvishirikishe vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi katika masuala ambayo wanastahili kushirikishwa.
Kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi haiwezi kukubali mtu mmoja akaharibu uchaguzi. Tunafahamu baadhi ya nchi matokeo ya uchaguzi yamebatilishwa kutokana na aidha ufanisi ama utashi wa waliokuwa wanasimamia uchaguzi huo. Kwa hiyo ni waase tu, yote yanayofundishwa hapa ni sehemu ya yale ambayo mtapaswa kufahamu. Sheria haikuacha mwanya kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 89 capital A, afisa yote wa uchaguzi ambaye ni pamoja na nyie, ambaye hatofanya swala analotakiwa kufanya katika uchaguzi, aidha kwa kufahamu au kwa kutokufahamu au kwa uzembe, atawajibika kwa mujibu wa kifungu kile. Na mimi wakati najiunga Tume ya Taifa ya Uchaguzi niliambiwa kwenye uchaguzi hakunaga kutokufahamu, ila kwenye uchaguzi kuna uzembe. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ipo tayari wakati wowote kutoa ufafanuzi.
Kwa hiyo una njia zote hizo, lakini hukuamua kuzitumia. Kwa hiyo moja kwa moja huo ni uzembe. Kwa hiyo ni waase tu kuzingatia yale yote mtakayofundishwa, lakini kuzingatia weledi.
Tunaahidi tutaenda kufanya kile ambacho tumeelekezwa. Nashukuru.